Dozen Selection.
Mimi bwana na Mbosso bwana kuna ahadi. Si unaelewa? Baada ya Beka kupata uongozi kipindi hiko na Aslay kuwa na uongozi wake, nilibaki mimi na Mbosso, hatukuwa na uongozi. Kwa hiyo sisi tukakubaliana, Enoki, ukiwini wewe usiniache. Na mimi nikamwambia sawa, na wewe ukiwini wewe usiniache. Kwa bado tunatembea kwenye ile moment ambayo bwana kwamba bwana wewe usiniache, bado tuna ile miadi yetu au yale ambayo tuliahidiana mimi na mwanangu, bado tunayo mpaka leo. Na ndio maana pia hata leo nilikuwa na changamoto gani, hata nikikosa kwa wote najua Mbosso hawezi kunikwepa. Si unaelewa? Nikiwa nimebeba lipi jambo lipi zito, najua Mbosso hawezi kunikwepa. Hata yeye amelibeba jambo gani ambao anajua kabisa da, hapa ni Enoki nikimuita, hii stage bwana lazima Enoki naye awepo, kwa sababu naona kama Enoki akija naye kuna kitu atafanya, lazima mimi niwepo, kwamba ule mwanangu mimi lazima nende nikafanye, kwa sababu pia ya yale ambayo tumekubaliana, lakini pia tumeishi vizuri kama ndugu na familia. Kwa hiyo lake langu, langu lake, yani hivyo.
Kwa hiyo sasa hivi kwa okay, Mbosso anakutazama kupitia Dozen Selection. Kitu gani ambacho unahitaji kutoka kwa Mbosso? Yaani akusaidie kwa lipi? Kwa sababu project ya ngoma imeshindikana. Kitu gani ambacho sasa hivi Mbosso anaweza akatoa kama msaada kwako wewe, kwa Enock Bella?
Msaada, mimi Mbosso kwangu hatoi msaada. Mimi ni ndugu yake, kwa hiyo afanye msaada. Yaani anachokifanya Mbosso kwangu mimi ni kwamba tunaendelea, yani tuendelee na maisha. Sio kwamba bwana msaada. Msaada anapewa yule ambaye labda hana jambo lolote, lakini anahitaji nguvu kutoka kwa mtu. Sijui unaelewa? Nguvu sawa nayo, Mbosso nguvu, Mbosso naye ana nguvu yake, mimi pia na nguvu yangu. Lakini kikubwa sasa kuzawadiana kwenye kile ambacho pia tuliweza kukipangilia toka before ya hapa leo ambapo tupo. Si unaelewa? Kikubwa mimi ninachotamani kwa Mbosso kifanyike kwa wakati huu hapa. Natamani ile kazi yetu ambayo tuliweza kuifanya itoke ili wananchi sasa wakaone ukubwa wa kile ambacho tulichokifanya. Kwa sababu wengi je wameweza kuwa na mental mbovu baada ya ile ngoma kutokuwepo kwenye nini? Kwenye album. Yaani ngoma yangu mimi na Mbosso kutokuwa kwenye album yake ile. Kwa hiyo sasa wengi wamekuwa wanatafakari vibaya, yani tofauti. Kwa hiyo ili mradi kuweza ku approve wrong watu ambao wamefeel vibaya au wameweza kupata picha mbaya kwa sababu ngoma ikuwepo, inabidi ngoma itoke ili mradi watu tuweze kuwaweka sawa. Hiko ndio ambacho mimi ninachokihitaji. Ngoma yetu mzee baba kani, ngoma yetu itoke, kwa sababu ikitoka wananchi nao watasema kweli yeah, ndugu nogile hapa.